Vicent Masawe alifikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa mara ya kwanza baada ya kukamatwa na jeshi la polisi akiwa kwa mganga kienyeji katika kisiwa cha Pemba kwa madai kuwa alikuwa amejificha, huku taarifa zikisambaa katika mitandao ya kijamii kuwa ametekwa na watu wasiojulikana. Mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Beda Nyaki, Vicent Masawe alisomewa mashtaka mawili na wakili wa serikali Frank Lumuli. Shitaka la kwanza likiwa ni wizi wa gari namba T 642 EGU Toyota Ractis ambayo alipewa na rafiki yake kwa ajili ya shughuli za harusi na baadaye kuliuza. Shitaka la pili alilosomewa ni kujipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 3 kutoka kwa ndugu Sylvester Masawe kwa njia ya udanganyifu na kujihusisha na vitendo vya utapeli. Mtuhumiwa Vicent Masawe alikana mashtaka yote mawili huku hakimu mkazi akisema dhamana kwa mtuhumiwa iko wazi kwa kuwapata wadhamini wawili. Kesi hiyo imeahirishwa mpaka Januari 7, 2025. Itakumbukwa kuwa mtuhumiwa huyo taarifa zake zilisambaa kwa haraka baada ya kudaiwa kutekwa siku 2 baada ya harusi yake aliyofunga katika kanisa la St Joseph, na baadaye ikabainika kuwa alijiteka mwenyewe kwa kujificha baada ya kudaiwa kuwa na madeni mengi, lakini pia kuuza gari alilopewa na rafiki yake na baadaye kusakwa na kukamatwa kwa mganga wa kienyeji kisiwani Pemba.